Siku zinazidi kuyoyoma kweli kweli. Karibu Mtebe TV nikujuze yale yaliyoandikwa kwenye magazeti mbalimbali kwa siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi April mwaka 2024, na kwenye magazeti mengi yameandikwa hasa kwenye habari za michezo. Na nikianza na gazeti la Mwanaspoti, wao waandika NANE KUFYEKWA Simba, hii haijawahi kutokea kabisa. Habari nyingine ni Gwede nitafunga sana, kontro yake yamtia mtu aibu. Aziz Ki asema haikuwa rahisi. Arteta Pep lao moja EPL. Na kesho kwenye EPL mchezo utakaoenda kurindima ni Arsenal dhidi ya Chelsea saa 4 usiku pale Emirates. Mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli na watu wanaendelea kusaka ubingwa kwa hali na mali. Kwenye upande wa gazeti la Nipashe wao waandika Simba Yanga rekodi za tawala dabi, mguu kushoto wanogesha mchezo kwa timu zote. Na huku habari nyingine ni Gamondi asisitiza ubingwa bado, Guardiola alalamikia ratiba ngumu. Na hivyo ndivyo walivyoandika gazeti la Nipashe kwenye upande wa habari za michezo. Na katika gazeti lingine la Mtanzania, Dira ya Mtanzania, kwenye habari za michezo wao waandika Kakolanya Singida vita nzito, naibu waziri Katambi afungua michezo ya Mei Mosi Arusha. Tanzania na Ivory Coast za saini makubaliano ya ushirikiano michezoni. Tanzania tunazidi kuvuka boda, tunazidi kutafuta watu kwa ajili ya kutangaza mpira wetu ili mambo yazidi kuendelea. Michezo ni afya, michezo ni umoja, michezo ni ushirikiano, na serikali inazidi kuunga mkono kwenye michezo. Na Azam FC ya ilaza Ihefu 1-0 Chamazi, ule mfupa uliomshinda Simba Azam wameweza kutafuna. Kibaden anataka rekodi ya dabi anione. Lakini kwa upande wa gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo wao waandika ndio basi tena, Matola akata tamaa ubingwa, Gamondi aja na mkwara mzito Yanga, huku Simba Sports Club kiroho safi Muungano Cup, Ten Hag awajia juu wanaokosoa. Huenda ikawa kwenye michuano hii ya Muungano ndio kombe pekee watakaloweza kulibeba timu ya Simba kwa msimu huu. Nini kitatokea? Tuendelee kujionea yanayojiri kwenye michezo.